Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mwana Mobeto na moja ya posti ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Baada ya kuposti picha hizi mbili, Hamisa Mobeto alikuja akaandika moja ya ujumbe huu ambao umeibua maswali mengi sana kwa mashabiki zake, wakimuuliza Hamisa Mobeto mwenyewe wakidai ya kwamba kwa nini siku hizi ukiposti shemeji yetu haandiki komenti yake, sio kawaida yake. Shemeji kila posti ya Hamisa Mobeto alikuwa anaandika komenti yake. Maswali kwa kweli yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Hamisa Mobeto kuweza kuandika ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unasema kwamba ukiona mtu amepitia kila kitu alafu bado ni mwema, heshimu sana wema wake, maana maisha yanatufundisha kuwa watu wema. Unaambiwa ukimwona mtu amepitia kila kitu katika maisha yake alafu bado ni mwema, heshimu sana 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 wema wake, maana maisha haya yanatufundisha kuwa wema. Ni kama umepitia magumu, umepitia manyanyaso, umepitia mateso mbalimbali, umepitia shida mbalimbali, alafu bado ule wema wako bado unao, basi heshimu sana kitu kinachoitwa wema, kwa sababu maisha haya yanatufundisha kuwa wema. Moja ya ujumbe mzuri sana kutoka kwa mwanadada mlimbwende kabisa huyu ambaye ni Hamisa Mobeto. Kama umepitia shida, una rafiki yako kapitia shida, una ndugu yako kapitia shida, jamaa yako kapitia shida, kapitia magumu fulani, kasemwa vibaya, katukanwa, lakini yeye bado ana ule wema wake, basi heshimu hata ule wema wake, kwa sababu maisha haya yanatufundisha tuwe wema. Hata vitabu vya dini vinatufundisha tuwe wema. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobeto na ujumbe ambao umekuwa na maswali mengi sana baada tu ya Hamisa Mobeto kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja ameandika maoni yake. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema kwamba hivi Hamisa unataka kuwa mrembo kuliko malaika? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, sijawahi kukomenti kwenye peji yako, ila leo ngoja ni komenti, umeongea pointi nzuri sana. Akaweka emoji ya kumpigia makofi. Huyu alikuwa hajawahi kukomenti kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobeto, lakini kwa leo ameamua kukomenti kwa sababu ya ujumbe huu mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda sana Hamisa, yani mwili wako hauna hata tattoo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mbona Shem hakomenti siku hizi posti dada? Kwa nini shemeji siku hizi ni kama vile hakomenti posti zake? Na mimi natafuta komenti zake lakini sizioni, sijui ni kwa nini, mbona hakomenti sasa? Sifahamu. Maswali ni mengi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba au sisi ndo hatuoni, maana ulikuwaga anakuwa wa kwanza. Au sisi hatuoni, maana alikuwa ni mtu wa kwanza, yani komenti yake ulikuwa unaikuta pale namba 1. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sindano za wabongo nadhani zimeshamuingia, lakini anaenda sawa Hamisa Mobeto. Lakini huyu hapa akaja Hamisa wa Konde Boy, lakini Tanzania Sweetest. Lakini huyu hapa nyie njoni muone mke wangu huku alivyopendeza. Lakini dada, mimi najisikia vibaya sana kutoona komenti tamu za shemeji siku hizi, hapana kwa kweli. Dada, mimi najisikia vibaya kweli kweli kutokuona komenti tamu za shemeji. Lakini hapa Hamisa Mobeto aliweka emoji za makopakopa tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akasema kwamba swadata, umeongea ukweli, lakini maisha yanatufundisha kuwa na mademu wenye matako makubwa. Oh, maisha yanatufundisha kuwa na mademu wenye matako makubwa makubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaonikimbia kwenye komenti kuweka kuweni makini. Lakini huyu hapa, huo ni ukweli kabisa dada. Lakini blue tiki kwa issue. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umezungumza jambo muhimu sana katika maisha. Umezungumza jambo muhimu sana katika maisha. Yaani ukikaa ukafikiria ujumbe huu ambao ameuandika.
Hamisa Mobetto. Ujumbe ambao una maana kubwa sana, yani kwa mtu ambaye amekaa akautafakari ujumbe huu, ni ujumbe ambao una maana kubwa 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 sana, ni ujumbe ambao una EQ kubwa sana. Lakini huyu hapa, huu ujumbe ambao unasema kwamba ukiona mtu amepitia kila kitu alafu bado ni mwema, heshimu sana wema wake, maana maisha yanatufundisha kuwa watu wema. Ukimwona mtu amepitia mambo mazito, mambo magumu, lakini bado ni mwema, basi heshimu hata wema wake, maana maisha haya yanatufundisha kuwa wema. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi.